Basi twende hapa live episode ya 12 wanaita Mishri na baba la baba Morani kidume jeuri, nikiwa nazidi kunguruma namna hiyo kutoka pale pale jumba la burudani Scorpion Studio.
बुरा मत आए
Basi ni pale pale akiwa anaambiwa kwa kwamba kwenye sherehe hatakiwi kuwepo mama yake na Raghav.
अपनी नजर।
Hilo ndo sharti ambalo alilokuwa ameliweka ase Kalpana au Guria.
तू ही वजह थी
Anasema kwa hiyo hutakiwi kuwepo. Kama utakuwepo Guria hataweza kuja kwenye sherehe yangu.
में शामिल ना की।
Kwa hiyo kivyo vyote, lakini mama so lakini
पर माँ
की वजह से मैं आज जिंदा
anasema wewe mwenyewe unafahamu kabisa kwa sababu yako wewe ndio ulisababisha paka leo hii Guria hayupo katika hii nyumba, akaiwekea kisasi familia kwa sababu yako.
सही जिंदगी की शामिल ना होने से ज्यादा जरूरी है।
Sasa kivyo vyote vile hutakiwi kuwepo kwenye sherehe yangu.
तो बस आप कल इस पार्टी से
Kwa hiyo kesho kwenye sherehe hutakiwi kuwepo, yani kushiriki kwa chochote. Mzee akasema inatosha.
तो अगर बहू नहीं आएगी तो जो उत्सव भी ना होगा।
Basi kama mkamwana wangu hatakuwepo na mimi pia naweza nisiwepo vile vile. Akamuita Raghav. Mzee kabidi amuite Raghav.
बेटा मुझे
Njoo mwanangu, kuna kitu nataka nizungumze na wewe. Okay, nakuja, ngoja nitaongea nawe baadaye.
वो सब कुछ बताऊंगा।
Anasema bora nimwambie kila kitu tu, ukweli wote Raghav.
उसकी मां को जिसे वो भगवान समझता है,
Kwamba yeye mama yake ambaye anamuona ni kama Mungu kwa upande wake, nyie mnamdharau namna hii na kumsema kwa maneno kama hayo.
Raghav,
Raghav. Aya.
जी दादाजी।
Ndio babu. One Mungu wangu wewe.
बाद बाहर निकालो इन्हें,
Sasa wakawa wanaelekea zao nyumbani.
इंसान को बेचते बेचते अपने तमीज
Wakati huo anaambia alinishika mkono namna hii. Lakini kwa maneno alikuwa ameambiwa, alijikuta yeye mwenyewe ametulia, wanacheka kweli kweli Mishri, Giri pamoja na bibi.
इनके जितनी लो या
Kile ambacho Vani alichokuwa amekifanya pale katika lile duka kuweza kumsaidia yeye Mishri ase, vinginevyo angeumbuka.
तो हमारे
Lakini akawa amesaidiwa. Anasema hata na hivyo lakini yule binti ni mkarimu, alafu ni anaheshima kweli kweli. Yaani mimi nimempenda na ni dadangu kuanzia leo.
Thank you दादी, thank
Lakini asante bibi, asante jamani.
को इस साड़ी को बहुत ही प्यार से रखेंगे।
Anasema haya mavazi uliokuwa umenichagulia basi nitatunza siku zote. Anasema wala hata usijali.
इतने दिनों के
Kimoyoni bibi anasema yeye Mungu we, naomba tu jamani umfanye mjukuu wangu aweze kukubali kuolewa.
अब तो एक
Akiolewa basi nitajisikia furaha sana.
तेरा ब्याह हो जाए।
Anasema anafanya haya yote tu ili nimshawishi akubali kuolewa. Ndio?
मैं तुम्हें बताना चाहता था
Mimi kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie pale pale mama ka. Tafadhali jamani, naomba usimwambie chochote. Hello.
क्या हुआ दादाजी?
Kuna shida gani babu?
वो
Ya nini?
दरअसल चाहते हैं कि कल के फंक्शन में पहनने
Hata na hivyo babu alikuwa anazungumzia kwa sababu kesho kutakuwa kuna function zinazoendelea katika hiyo party. Kwa hiyo alikuwa anataka akuulize na wewe labda kuna jambo lolote unataka ufanye.
दादाजी ऐसी शेरवानी सिलवाऊंगा ना।
Babu we. Na mimi kama nilivyokuwa nimewaombeni wewe pamoja na bibi, mrudie ndoa, hilo ndo ninalohitaji tu mimi. Akawa anacheka lakini hajajua tu kumbe wanamwambia hivyo tu ili asielewe kinachoendelea.
मैं बस अभी आया।
Ngoja nakuja sasa hivi, simu hii. Akaondoka zake. Maskini ase. Akaondoka zake mama. Hello.
बहू
Akaitwa Bahu. Mzee
सालों पहले जो हुआ वहां में तुम्हारी कोई गलती ना थी,
anasema kilicho kimetokea miaka ile wewe hukuwa na kosa lolote.
लेकिन तुम्हारे साथ
Lakini kwa haya ambaye yanaendelea juu yako pia yananiumiza mimi.
दिया।
Sasa mpaka lini utakuwa hivyo?
वृद्ध की अमानत है बाबूजी।
Anasema huenda labda mimi ni mtuhumiwa baba, kwa sababu Kalpana ndo angestahili kuwa mkamwana katika hii familia, lakini nafasi yake ikawa ya kwangu, na ndio maana basi Kalpana mpaka leo hii ana kisasi na mimi na aliwachukieni pia na nyinyi.
मैं सही पढ़कर था
Ina maana kama Kalpana angeolewaga hapa, labda huenda basi angepata mtoto ambaye ndo Raghav, umeona, na huyu mama angepata mtoto ambaye ni Vani, angeolewa na mtu mwingine, lakini sasa akaolewa yeye ndo akajifungua kijana ambaye ni Raghav.
पहुंचाना चाहता इसलिए बाबूजी
Kwa hiyo nafasi yake ina maana ingekuwa ni nafasi ya Kalpana. Huku
Veeru और मिश्री का रिश्ता
anasema mimi siwezi kukubali, yani yule Viru amuoe Mishri.
ना हो पाए। सुन
Yaani Viru ni mtoto ule Rudra ambaye alikuja akaomba mahusiano baada ya bibi kusema kwa kwamba anatamani sana mjukuu wake Mishri aweze kuolewa.
बस मैं मिस्री के पुत्र पहन और अब बनेगी।
Sasa Shakti ana hasira. Anasema na kile ambacho Pandiji alichokuwa amekizungumza pale kwamba mimi siwezi endana na huyu Mishri.
तो आदत है कि
Hivi kweli nitamuoa? Anaambia wewe. Anaambia nilishakwambia haijalishi.
मतलब
Haya, japokuwa Pandiji alisema kwa kwamba kutoka kuna kaugumu, lakini Mishri wewe kumuoa utamuoa. Anasema lakini mara wakati Rudra ndo alikuwa anakuja sasa. Eh bwana, akiwa yuko na familia yake, leo amekuja na familia yake kabisa, mkewe na kijana wake ambaye ndo huyo Viru.
मिल गई ना कुंडलियां
Basi moja kwa moja,
और मिश्री बिटिया का रिश्ता पक्को।
haya jamani, vipi, mmeshafikiria lile swala na mmekubali?
लगता है अपने बर्तन साफ करने वाले दिन आ गए।
Sasa ninavyoona mjomba hatamuoa Mishri, Mishri ataolewa na huyu mtoto wa Rudra.
तब ना।
Hata mimi naona kitu kama hicho, lakini sasa nifanyaje?
कैसे रिश्ता पक्का
Anambia mnawezaje kusema tu eti tumekubali ya mahusiano?
जे ब्याह ना हो सके।
Anaambia mahusiano bado hatujakubali. Kivipi? Wakati Mishri na bibi ndo walikuwa wanafika na Giri.
दादी, सब लोग यहाँ क्या कर,
Bibi, mbona watu wote wako hapa, kuna nini?
और ये किसके रिश्ते की बात हो रही?
Na hao wanazungumzia mahusiano gani? Bibi anasema, ee Mungu wangu, Mishri akijua itakuwaje? Kwamba haya ni mahusiano yake, kwa sababu Rudra alishakuja na akaongea na bibi na hawajamwambia Mishri chochote. Mishri anamwambia bibi, we, akampa ishara Giri, niambie basi.
दादी बता, पेट में चूहे कुश्ती लड़ रहे कुछ।
Kama bana, mambo ni ya watu wengine tu, haturuhusiwi kuelewa hapa kinachozungumziwa nini. Ni kweli Giri anachokizungumza. Wewe na Giri tu mngeenda ndani.
चलो ना बुआ, चलो ना।
Twende bana dada, twende. Twende.
आप बैठिए ना,
Jamani, kaeni.
आप रिश्ता करने से मना क्यों कर रही हो बहन?
Anasema kwa nini nyinyi mmekataa mahusiano? Bibi akasema sema.
बोलो बेला,
Sema bila.
सके ये शादी
Kwa nini mmekataa mahusiano? Sasa anakataa mahusiano kwa sababu anataka Mishri aolewe na Shakti. Sasa huku Mishri akiwa na habari yote anacheza kitenesi, unajua ni miaka 16 nikaa bado ni katoto tu.
मेरे लिए पर ये ली कब आपने?
Anasema wao wanacheza kitenesi hapa. Hivi unajua kinachoendelea huko nje nini?
मैंने क्या
Ananiambia sasa mimi nitajuaje? Ananiambia sasa mimi nataka nijue kinachoendelea huko nje ni nini.
देख, समझ में आ रहा है,
Tufanye kitu mimi na wewe. Kuna kitu nakifikiria hapa katika kichwa changu.
आ रहा है
Labda pengine watakuwa wananizungumzia mimi, au kama unajua niambie basi.
तो बता। नहीं दूंगी।
Eh?
मुझे कुछ नहीं बता सकती।
Anasema mimi siwezi kukuambia chochote.
ठीक है, तो मुझे नहीं बताएगा।
Sawa? Basi kama hutoniambia hiki kitenesi sikupi tena. Ngoja.
क्या कर रहे हो बताओ ना।
Unafanya nini sasa? Akachukua hivi. Akaambia, shika kitenesi chako. Asante kitenesi changu kurudishia. Anambia, subiri.
इसे भी पकड़ा।
Shika na hii hapa.
अब इसे ना
Anambia sasa hii ni kama radio call. Ukitoka kule nje wewe kiwashe na mimi ni na kiwasha cha kwangu, alafu kuna kitu utakisikia kwenye hiki radio call.
कि मैं बाहर जो है ना,
Ukiwasha tu.
नहीं करता हूँ।
Kama hutaki kitenesi sikupi. Ambia okay sawa nafanya hivyo. Akachukua kitenesi chake kabidi aende. Sasa kumbe akitoka nje akiwasha, yeye akiwasha huku naye anasikia mazungumzo yanayozungumziwa huku nje.
या पंडित जी ने कोई देखो तो
Anaambia ina maana Pandiji ameshaangalia kabisa kwamba nyota zinaenda. Mara alipofunua tu shangaa picha imedondoka.
छोरे को
Sasa mama mdogo alipoona hii picha, sema hii picha hii aliona kule kwa Panditi ilikuwa pale. Sasa na wakati huo Pandiji alipokuwa anaangalia nyota, kusoma zile nyota, yeye alimwambia Bantu aweze kuchukua. Baada ya Pandiji kuangalia zile nyota alirudishia kwenye mkoba wao. Kwa hiyo akajikuta sasa amechukua na hii picha ambayo ilikuwa ni picha ya Raghav. Bibi anauliza huyu ni nani?
Bunty
Sasa pale pale mama mdogo akawa anafikiria kichwani nini cha kufanya. Ambaye safi safi. Bora uharibu haya mahusiano. Huyu Viri, huyu mtoto wa Rudra asimoe Mishri. Kivyovyote Mishri ataolewa na Shakti.
से तो हमने रिश्ता पक्का करने से मना कर दो ना रुद्रा।
Anasema kuna hiyo picha ambayo imeletwa pia kwa ajili ya mahusiano ya Mishri.
जे को है
Na mimi ilivyochukuliwa hiyo picha, basi mimi nikawa nimeipeleka kule kwa Pandiji akaiangalie. Na alipoangalia hii picha ameona kama wanaendana hawa. Sasa Shakti akawa anashindwa kumuelewa huyu dada yake anaongea upumbavu gani na anaongea kitu gani.
है कौन जे?
Lakini huyu kijana ni wa wapi? Ni nani?
अब वो जे
Huyo kijana.
लड़के की लड़को है
Huyo kijana. Huyo kijana picha yake imetumwa tu kwa ajili ya Mishri.
मिश्री पे
Familia yake sijaijua vizuri. Kwa hiyo mimi nikaichukua nikaenda naye kwa Pandiji, na Pandiji alipoangalia amesema kwa kwamba nyota zao zinaendana, kwa hiyo hao wawili wanaweza wakaishi pamoja, yani wakaoana.
है लिए हम
Kwa hiyo na ndio maana sasa mimi nikawa namwambia hapa Rudraji Kwamba mahusiano haya hayatawezekana tena ya mtoto wake kumuoa Mishri. Mishri ndo anagundua kwamba kumbe process zinazoendelea huku nje ni za yeye kuolewa, na kuna picha hii hapa. Hii picha Shakti akawa anashindwa kumuelewa dada yake anachokizungumza kuhusiana na hii picha. Hii picha mwenyewe haijui, wakati yeye ndo anatakiwa muoe nani?
की तरह।
Amuoe Mishri.
के साथ में रिश्ता
Hasa kijana kweli anaonekana ni kijana mzuri, hana shida yote. Sasa mara Mishri mzee ikabidi atoke ndani baada ya kugundua kwamba kinachozungumziwa huku nje ni kwa ajili yake, inatakiwa aolewe. Hello, I say. Si mchezo. Bibi akaona Mishri aya, ikabidi amfuate Mishri.
देख मिश्री, एक बार तेरा ब्याह पक्का हो मैं तो
Angalia Mishri. Anasema hebu jaribu tu kufikiria na kukubali hili swala.
ये कर ये बच्चा
Mimi mwenyewe natamani sana uweze kuolewa. Naomba utoe maamuzi yaliyokuwa sahihi. Kwamba uko tayari kuolewa na mtoto wa Rudra?
तू करेगी ना ब्याह?
Si utakubali kuolewa eh?
जे ब्याह
Anasema ukiolewa unakwenda kuanza maisha yako tena kwa amani kabisa.
बोल,
Sema basi, uko tayari kuolewa?
करेगी ना ब्याह?
Si utaolewa eh?
हमेशा, चाहे कुछ भी हो जाए।
Lakini anakumbuka Avani alichokuwa amemwambia, siku zote katika maisha yako fanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Akasema hapana. Na kisha
हम शादी नहीं करेंगे।
anasema mimi siko tayari kuolewa. Shakti akaona mnafu. Haiko tayari kuolewa. Rudra akiwa hapa na familia yake wanasikia hivyo, akiwa anasema bibi Mishri hayuko tayari kuolewa. E bwana, nini kinakwenda kutokea? Twende sambamba katika episode ya nguvu, episode ya 13, mashine safi.
Mishri
Udada wanaita Mishri na baba la baba. Tunaunganisha hii hapa episode ya 13, twende sambamba tukajue nini kinakwenda kutokea. Binti akiwa anasema hayuko tayari kuolewa. Muone yani bado kuna mambo anahitaji kuyafanya. Kwa hiyo hayuko tayari kuolewa na mtu yoyote. Sasa sijajua na hajaonyeshwa picha ambaye bibi ameitazama pale, ambaye mama mdogo ameamua kufunika funika tu mabonde hapa.
नहीं, छोड़
Baada ya kuona hiyo picha ikabidi sasa apigilie msumari kwa kwamba hiyo picha ililetwa ni kijana ambaye ilitakiwa amuoe Mishri, na wakawa wameenda hekaluni kule wakaangalia nyota ya huyo kijana na ya Mishri zinaendana.
लिया।
Umeona?
कोई अपना
Sasa Shakti akawa anashindwa kumuelewa mama yake, mjomba wake, yani dada yake anachokizungumza ni nini?
देगी
Kijana gani tena, hiyo picha imetoka wapi, ni ya nani?
जुलाई जी
Wakati yeye ndo inatakiwa amuoe nani, amuoe Mishri. Sijajua vizuri itakuwaje. Hebu tuende episode ya 13 hapa.
हमारा